Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana katika chaneli yako bora sana, channel ambayo inakupa zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ndipo sehemu sahihi kabisa pa kupata zile updates na habari ambazo umekuwa ukizitafuta na umekuwa ukizihitaji. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Bwana, Young Africans leo naenda kukupa wachezaji ambao tayari Young Africans, lakini pia na kocha ambaye tayari ni kocha mkuu wa Young Africans. Naenda kukupa jumla wachezaji ambao tayari wamesajiliwa na Young Africans, lakini pia wachezaji ambao wanahitajika na Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili, au sio bwana? Romain Folz ambaye huyu ndiye kocha mkuu wa Young Africans ambaye ana umri wa miaka 35, raia wa Ufaransa, kocha ambaye amekuwa na profaili kubwa, kocha ambaye amekuwa na uwezo mpana kwelikweli, na Young Africans wakaona huyu ndiye ambaye ni kocha ambaye anaweza akawafaa kuelekea kukinoa kikosi cha wananchi Young Africans. Kocha huyu ambaye aliwahi kupita kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, lakini pia kocha ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu katika kikosi cha aliwahi kuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea, lakini pia kocha wa Amazulu, kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika ya Kusini, lakini pia kocha msaidizi wa kikosi cha Pyramids kutoka Misri, au sio bwana? Kocha ambaye amekuwa na profile kubwa kwelikweli, tayari amekamilisha usajili na Young Africans. Lakini pia mchezaji namba mmoja kabisa ambaye tayari Young Africans wamemalizana naye ni mashine ya kazi ambaye anaitwa Bala Musa Conte ambaye ana umri wa miaka 21. Nikwambie tu kwamba tayari Young Africans licha ya kupitia kwenye wakati mgumu katika kupata huduma ya mchezaji huyu, licha ya kupita kwenye kigingi kizito, licha ya kupitia kwenye kipingamizi kizito na Simba Sport Club kwenye kinyang'anyiro kizito, lakini Young Africans imemalizana na Bala Musa Conte. Bala Musa Conte alikuwa kwenye rada za Young Africans lakini pia na Simba. Simba walikuwa wamepambana kwelikweli, Fadlu Davids amepambana kwelikweli kuhakikisha ananasa saini ya Bala Musa Conte, lakini mambo hayakwenda vizuri kwa upande wa Simba, bali Engineer Hersi Said amewapiga kete viongozi wa Simba na kunasa saini ya mchezaji huyu ambaye ana thamani ya euro milioni mia, ya euro 400,000. Tayari Young Africans imemalizana naye na Engineer Hersi Said amemwahidi kwamba atamjengea nyumba, lakini pia atampa gari nzuri na amemhakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza, nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. So mambo au ndoto za Simba kwa Bala Musa Conte zimekata kwa sababu chaguo la Simba Sport Club au chaguo la Fadlu Davids ilikuwa chaguo namba moja ilikuwa ni Bala Musa Conte, kiungo hatari kwelikweli, kiungo namba 6 ambaye amekuwa na kiungo bora sana, ambaye amekuwa na kiungo kizuri kutoka CS Sfaxien ya Tunisia. So Young Africans imemalizana na Bala Musa Conte kuhakikisha anakuja kutua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, na wiki hii kuanzia wiki ya leo ambayo imeanza hii leo siku ya Jumatatu, mambo huyo atatambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, au mashine mpya zitaanza kutambulishwa. Huyo ni mchezaji namba 1 ambaye Young Africans tayari wamemalizana naye kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Engineer Said bwana ameweza kuzungumza na kusema kwamba kwenye usajili wa msimu huu utakuwa ni usajili wa kitofauti kabisa, utakuwa ni usajili wa viwango kwelikweli tofauti na misimu mingine ya nyuma. So ujio wa Bala Musa Conte au usajili wa Bala Musa Conte unaashiria au ni kiashiria tosha kwamba Young Africans imejipanga kwelikweli kwenye dirisha hili kubwa la usajili kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, wachezaji ambao ni professional kwelikweli, au sio bwana? Lakini pia usajili mwingine ambao tayari Young Africans wamekamilisha au wamemalizana nao ni mashine ya kazi mwamba, kijana mdogo kwelikweli kutokea visiwani Zanzibar ambaye ana umri wa miaka 17 ambaye anaitwa Abdulnasir Mohamed Abdara ambaye maarufu kama Kas Milo, mchezaji ambaye ameifanikisha timu yake ya Mlandege kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar na kuifanya timu hiyo kuweza kutoa ubingwa katika msimu huo na kuifanya timu yake kuwa bora sana kutokana na kiwango chake ambacho amekuwa nacho. Ikumbukwe Young Africans amekuwa na mwendelezo mzuri katika kutafuta wachezaji kutoka visiwani Zanzibar, na wote wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri kila wakitoka kwenye kikosi cha Young Africans. Tumemwona Ibrahim Abdullah Ibra Baka, tumemwona Feisal Salum Fetoto Abdallah na wachezaji wengi ambao wametua kwenye kikosi cha nchi Young Africans, wameonyesha kiwango bora sana, wameonyesha kiwango kizuri kweli kweli. So mchezaji huyu Abdul Nasir Mohamed Abdallah yeye ni kiungo na ana umri wa miaka 17, kwao ni Zanzibar, ametokea kwenye kikosi cha Mlandege. Tayari Young Africans wamekamilisha usajili wa mwamba huyo kwa mkataba wa miaka miwili na mchezaji huyo atakuja kuidumu kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili hadi 2027. Kiwango chake bora sana ambacho ameonyesha kwenye msimu wa 2024 2025 kimewafanya Young Africans kuvutiwa na performance yake, kuvutiwa na mwendelezo wake, kuvutiwa na quality yake kubwa sana ambayo amekuwa nayo. Nadhani wengi wanamfahamu, nadhani wengi wanamjua na performance yake kubwa ambayo ameionyesha sasa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup akiwa na kikosi cha Mlandege. Kiungo bora, kiungo shoka kweli kweli ni mwananchi. Tayari yeye amesaini mkataba wa miaka miwili kama nilivyokuambia hapo awali. Huyu ni mchezaji wa pili kusajiliwa kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026 katika kuitetea Young Africans kwenye michuano mbalimbali kuelekea msimu huo wa 2025 2026. Lakini pia mchezaji mwingine ni kiungo hatari kweli kweli, huyu ni bonge la mashine, na inasemekana kwamba au inasadikika kwamba mchezaji huyu yeye ni kiungo namba 8, lakini inasadikika kwamba akicheza namba 10 ni zaidi ya Chama na Aziz Ki. Ubora wake katika kupiga pasi, ubora wake katika kufunga magoli ya mbali, yani mashuti ya mbali, umewafanya Young Africans kuvutiwa na performance yake, na inasadikika kwamba ni moja ya usajili namba moja bora sana katika msimu huu 2024, katika msimu kuelekea msimu wa 2025 2026. Ukitoka kwa mwamba huyu basi anafuatia Bara Musa Conte, mashine ya kazi ambaye anaitwa Mohamed Doumbia ambaye ana umri wa miaka 26, raia wa Ivory Coast, mwamba ambaye amekuwa na performance kubwa, mwamba ambaye amekuwa na performance bora sana kweli kweli Young Africans, na huu ndio usajili wa kwanza kabisa ambao Young Africans waliufanya kabla ya wachezaji wengine. Na ikumbuka katika mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans, mchezo wa kufunga, mchezo wa 30, mchezo wa 29, mchezaji huyo alikuwa katika uwanja wa Amani Zanzibar, alikuwa amekaa na Djigui Diarra katika mkono wa kushoto wa Djigui Diarra. Mambo huyo tayari ni mwananchi, na juzi siku ya Ijumaa alitua, usiku wa kuamkia Ijumaa alitua Dar es Salaam na alipokelewa na Ali Shabani kama afisa habari na mawasiliano ya Young Africans katika uwanja wa Julius, katika airport ya Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam majira ya saa 8 usiku, na Bara Musa, I mean Mohamed Doumbia ndipo ambapo alitua Dar es Salaam na kupokelewa na afisa habari na mawasiliano. Tayari ni mwananchi, na huu ndio usajili wa kwanza kabisa wa Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni kiungo mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga, ana uwezo wa kucheza kama namba 9, lakini pia ana uwezo kama kucheza kama kiungo mshambuliaji, yani namba 10, ambaye anaitwa, huyu sio mwingine ni Akua Agi Celestine ambaye ana umri wa miaka 23, ambaye alizaliwa 2002, raia wa Ivory Coast, mchezaji wa zamani wa Zoman FC, lakini pia alikuwa kwa mkopo kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Mchezaji huyu katika msimu wa 2024 2025, msimu uliopita amefanikiwa kufunga mabao 15 na kutoa asisti 12, hivyo na kuhusika kwenye mabao 27 akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas. Tayari ni green na yellow, tayari ni mwananchi, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Simba wamepambana kupata saini ya mchezaji huyo, lakini Engineer Hersi Said amewapiga kete klabu ya Simba Sport Club, ameipiga kete Simba Sport Club. Young Africans tayari wamemalizana na kiungo mshambuliaji ambaye anaitwa Akua Agi Celestine, na muda wowote kuanzia hivi sasa Atatua Dar es Salaam kuhakikisha kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans na kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao 2025 2026. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa bora sana kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. So Ahoua Agei Celestini tayari ni mwananchi na muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi na kutua Dar es Salaam kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao 2025 2026. Lakini pia usajili mwingine ni wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kijana kutoka Tanzania, mchezaji wa klabu ya Simba Sport Club. Dili au issue ya Zimbwe iko vipi? Zimbwe Junior bwana amemaliza mkataba kwenye kikosi cha wananchi, kwenye kikosi cha Simba Sport Club, na hakuna mazungumzo yoyote kati ya Mohamed Hussein na Simba Sport Club. Na hapo jana siku ya Jumapili, uongozi wa Young Africans ulianza mazungumzo rasmi na wakala wa Mohamed Hussein, na sasa hivi kilichobaki ni kuhusiana na maongezi juu ya signing on fee, yani pesa ya usajili, lakini pia na mshahara ambao atakuwa akilipwa Mohamed Hussein. So Young Africans imeanza mazungumzo rasmi na beki wa kushoto kutoka Simba Sport Club Mohamed Hussein kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, wanaweka mambo poa. Nikwambie tu kwamba suni dili la Zimbwe Junior na Young Africans litakuwa done deal, litakamilika, au sio bwana, kuanzia hivi sasa. Engineer Saidi anazidi kukinoa na kukitengeneza kikosi cha wananchi Young Africans ili kiweze kuwa bora, ili kiweze kuwa kizuri kweli kweli, ili kiweze kufanya vizuri kuelekea msimu ujao 2025 2026. Na moja maneno ambayo aliweza kuyazungumza hapo juzi, aliweza kusema kwamba usajili wa msimu huu au wa dirisha hili kubwa la usajili kwenye dirisha la kiangazi utakuwa usajili wa kitofauti kabisa, tofauti na misimu mingine ya nyuma. Ina maana kwamba itakuwa ni usajili wa viwango, usajili ambao utakuwa na wachezaji quality, usajili ambao utakuwa na wachezaji ambao wana quality kubwa kweli kweli. Mtazamaji wetu wa BeaTV, hii ni BeaTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment kwa kwanza kupata updates zetu. Bye bye.